Talaka tatu kwa tamko moja ilikuwa moja. Kuna hadithi hiyo, hadithi hiyo. Sasa tusisahau mambo aliyoyaamua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zama zake ni mustathna. Yeye mambo yake tofauti na sisi huku, unanielewa hivyo? Aha, ni tofauti. Leo jumhurul fuqaha, jamhuri ya wanachuoni imefungamana juu ya kwamba talaka tatu kwa tamko moja ni tatu. Na hayo ndo madhara ya kutoa maamuzi wakati bahari imechafuka. Si tumeambiwa pia kwamba maji hata yakichemka vipi hasahau kupoa. We chemsha maji, we yachemke kweli mpaka iwe huwezi kutia mkono, lakini kuwa na subira tu, yatakuwa yatapoa, kesho kutwa yatapoa. Na ndani mule kuna saa panachemka, panachemka kabisa. Kuna mtu anatamani kama ni mwanamume akae kule kule kazini asirudi nyumbani, yuko shamba anafanya kazi za shamba, kashamaliza, mara anakatakata vikuni, mara ajifanya anaanza kupalia palia, kumbe anabai time amkute mama anasinzia huko apumzike. Akimkuta yuko macho, maji bado ya moto. Salamu alaikum ndani, wa alaikum salam. Ehe, vipi hali yako mke wangu? Ah, mimi hali yangu siiandika, hukuniachia kalamu hapa, hukuacha kalamu ya kuandika hali yangu siijui. Kwa hivyo madhali umerudi, fanya subira, na wewe hali yangu utaiona. Haya, chakula vipi? Chakula unaniuliza mimi chakula? Hebu nenda ndani bwana, mimi nasikia kichefuchefu kuongea nawe, nenda ndani. Ukirusha kibao hapa unazidi kuchemsha maji. Haya maji yanazidi kuwa ya moto na kuna hatari sasa umoto huu utachelewa kupoa. Si unanielewa hivyo? Inatakiwa nini? Inatakiwa subira kubwa katika ile eneo la ndoa, subira sana, kuwepo kuvumilia kwa hali ya juu. Maana wewe uliyemuoa ni mwanadamu na dhaifu. Mtume anasema kaeni na wanawake kwa wema, muwausie wema. Mtume haagizi hapa mikwaju, haagizi matusi, haagizi kejeli na ukali, anasema wausieni. Na usia maana yake ni maelekezo. Wausieni wanawake kheri, maana yake waelekezeni kheri, muwape maelekezo ya kheri. Msitafute njia nyingine, yatachemka maji hapa ndani.